Ukitikisha pale chini, nini inaanguka chini? Mbichi ama ile imeiva? Ile iko tayari. Na mbona mbichi haianguki? Ijakuwa tayari. Amen. Haleluya. Na hivyo ndio vile maadui, wachawi na waganga na damu ya ukoo ndivyo wanafanya. Wanajua umesimama, una ndoa yako, una kazi yako, una ukoo yako, una maisha yako. Una baraka watu yako, baraka ndoa yako, baraka kazi yako. Anatafuta wewe, anatafuta matunda, matunda ile miti, matunda watu yako, matunda elimu yako, matunda masomo yako, matunda ya kazi yako. Kwa vile ndio miti, wewe ndio maono, ombea matunda yako. Amen. Hata kuja haraka kwa wewe. Unajua ndio maono. Wewe unaombea bwana wako, unaombea watu yako, unaombea kazi zao, unaombea biashara yako. Amen.
Amen.
Atapiga ile matunda vita. Ndio leo kitinda ile miti ile imeiva. Ile matunda yake imeiva inatafutwa. Kazi imeiva, biashara imeiva, tenda imeiva, kampuni imeiva, ndoa yako imeiva, masomo imeiva, ile inatafutwa. Kwa hivyo ni kuomba sana hii mwaka. Amen.
Amen.
Topic ya leo ni tisho kwa malango yako. Tisho kwa malango yako. Maana yake tisho kwa malango ya matunda yako. Amen.
Amen.
Wameona malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya kampuni, wameshaiona. So wanaweka nini? Tisho kwa ile malango, tisho kwa ile masomo, tisho kwa ile kazi, tisho kwa ile mandoa, tisho kwa uhusiano wako ambao inaanzia uhusiano ndio kwa uchumba ndio kwa ndoa. Wanaweka tisho kwa ile malango ya mahusiano. Kwa ndoa yako wataweka tisho. Ili shike watu yako, shike kazi yako, shike biashara yako, shike maono yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio kwa sababu Paulo na Sila walipoomba ikabidi Mungu atume malaika, kwa sababu waliwekewa tisho, kwa sababu ile kipawa, ile kibali, ile upako ilikuwa ndani yao, ilikuwa ni kuhubiri Injili, watu wakombolewe, watu wabarikiwe, watu wainuliwe. Sasa maadui wachawi hawakupenda Paulo na Sila wahubiri Injili. Ni vile wewe kuna mtu hataki kazi yako, hataki watu yako, hataki elimu yako, hataki masomo yako, hataki ndoa yako, hataki vile umejenga nyumba au umeendelea. Amen.
Amen.
Unawekewa tisho sababu umejenga, kwa sababu umeoleka, umeoa, umeanza kampuni yako, inawekwa tisho. Umeanza kujenga, inawekwa tisho. Haleluya.
Amen.
Wakaekwa tisho, wakaekwa tisho, lakini walijua yule Mungu anaabudu kwa kile kweli. Wanaohubiria hata wakifungwa namna gani, watakombolewa, wataokolewa, wanatolewa kwenye gereza. Haleluya.
Amen.
Wakiwa wanaomba siku yote wanalilia Mungu akiomba, Mungu alitoa malaika. Malaika aliposhuka kwenye gereza, tetemeko kubwa ilikuwa mahali pale. Tetemeko kubwa ilikuwa kwenye gereza. Amen.
Amen.
Na tunaomba adui yote, mchawi yote, uganga yote, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile kampuni tenda. Maana unaenda kufanya kazi yako, maana unaenda pale kwa boma yako, tunatuma malaika apeleke tetemeko kubwa pale, apeleke radi, apeleke nguvu ya kutetemesha mahali pale. Kama mchana kuja usiku atetemeshwe na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii Jumapili tunatuma tetemeko ya malaika kwa ile kazi yako, ile biashara yako. Ule anatafuta mtu wake kwa shuleni, anakuandama kwa barabara uchawi wake na uganga wake, andama ile biashara kazi yako, andama kampuni yako. Tunatuma malaika apeleke tetemeko, apeleke tetemeko, apeleke tetemeko, apeleke tetemeko.
Amen. Kwa jina la Yesu. Eh. Eh.
Tetemeko ilipiga kwa ile gereza, ilipasuka pasuka, milango ikafunguka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kila Maroho yote ambayo alifunga maisha yako, madhabahu yanatumia kuchukua yako, wakatisha kwa biashara yako, wakatisha kwa kazi yako, tisha kwa ndoa yako, tisha kwa elimu yako, tisha kwa uchumi yako, tisha kwa matunda yako.
Katika jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Naachilia moto sasa, naachilia nani sasa, naachilia malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, ashuke mahali pale, tembea mahali pale, tembea kwenye mtoto, tembea kwa uchumi, tembea kwa elimu, tembea biashara, tembea biashara, kila uchawi, kila uganga, kila mikosi, naachilia moto, napasua, pasua, pasua, kila gereza, kila laana, kila giza, kila makaburi, madhabahu ya makaburi, madhabahu, matambiko, madhabahu, makafara, majina yao yachukuliwa, wakiwekewa alama kwa mikono yao, kwa uso yao, nakataa.
Fire. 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 Fire.
Pasua gereza, pasua gereza, pasua milango, pasua milango, milango ya ibilisi, milango ya shetani, milango ya wachawi, milango ya familia, milango ya ukoo, hizo misingi, hizo misingi wameweka mbele yako, asiende mbele, wameweka vizuizi, usonge mbele, wameweka vizuizi, usiweze kujenga, hiyo vizuizi, hiyo vizuizi, weka Baba, tunatuma tetemeko, tunatuma tetemeko, tunatuma radi, tunatuma kiungu radi, tunatuma radi, inapasuka leo, inapasuka leo, inapasuka, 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 kila mishale, kila mitego, kila mitungi ya waganga, mitungi ya wachawi, madhabahu ya baharini, madhabahu ya anga, madhabahu ya makaburi, inapasuka leo, pasua, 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 pasua mitungi, pasua madhabahu, pasua agano. Wengine Baba, watu ya maneno wakaambiwa wataendelea, hawataoleka, hawataoa, hawatapona, lakini leo hiyo maneno pasua, pasua, kila ndimi, kila neno waliongea kwa watoto yako, kwa bwana yako, kwa mke yako, pasua ndimi, pasua maneno, pasua maneno, pasua, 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 kila ndimi, kila maneno, kila agizo iliyowekwa kwa mitungi, kwa makaburi, kwa njia panda, kataa, utawekewa maneno ya karibu na utawekewa maneno za ajali, kataa, pasua, pasua, pasua. Wengine wamewekewa maneno ya magonjwa kwa viungo vyao, kwa mwili wao, ndio hiyo, pasua, pasua ya magonjwa, ya kansa, ya presha, ya majali, ya roho mbaya, ya roho chafu, yote kataa, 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 pasua hiyo gereza, pasua hiyo kaburi, pasua hiyo uchawi, hiyo mitungi ya nyoka, ya raba, ya nyoka, ya ndani, kemea mitungi za majini, ya kobe, ya kobe, ya chura, ya paka, ya panya, kemea kila agano, agano ya wachawi, ya waganga, agano, agano ya familia, ya ukoo, misingi, misingi ya ukoo yako, ya baba, ya mama, ya wajomba, ya shangazi, ya nyanya, ya babu, ya misingi, ya misingi, ya misingi, kataa, kataa, aina yote ya misingi zilikuwa za ajali, zilikuwa kutolewa, kutokuendelea, kutokujenga, kutokusoma, kemeza misingi, kemeza misingi, kemeza misingi, kemeza mauti, kemeza ajali, kemeza laana, kemeza mikosi, kemeza visirani, kemeza balaa, kemeza magonjwa ya kichwa, ya tumbo, kemeza misingi, kemeza misingi, kemeza misingi, kemeza misingi, hizo misingi, hizo misingi, hizo misingi kwa malango ya kazi, hizo misingi kwa malango ya ndoa, hizo misingi kwa malango ya elimu, ya uchumi, hizo misingi kwa malango ya watu yako, ya familia yako, ya kazi yako, kemeza misingi, kemeza misingi, kemeza misingi, zimewekwa, zimenenwa, zimefanya uchawi, zimefanya matambiko, zimefanya makafara, pasua, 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 omba, kemea, kemea, kemea aina yote ya misingi ya waganga, ya wachawi, ya familia, ya ukoo, ndio hiyo, ndio hiyo, choma yote, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kwenye uganga, kwenye uchawi, majeshi, mashetani, majeshi, mapepo wabaya, kemea, kemea, Usiku hawalali, kuna maroho inatembea usiku, inawaumiza, inawaita, inawafinya. Ndio hiyo maroho usiku aonekana anakula chakula kaburi kwa matanga. Hiyo maroho usiku, hiyo maroho usiku, matembea usiku, lala usiku, shinda usiku, kemea, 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 kemea katika Baba na nguvu na uwezo Jehova.
Jina la Yesu. Na Yesu.
Wacha ibada leo kiba kingia mahali hapa.
Yes.
Hapo kio ibada ya upako, ibada ya kipawa, ibada ya kibali.
Ndio. Na Yesu. Yes.
Hapa nasema asante.
Asante.
Wanaingia kwa mkubwa kwa mdogo.
Ndio.
Yesu abariki watakase.
Bariki.
Barikiwa na kwaya, barikiwa na youth, bariki viongozi wote, bariki jumuiya zote, wageni wetu wa leo.
Bariki. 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 Bariki.
Bwana Yesu abariki Baba.
Bariki.
Wanapoingia mahali hapa, Yesu apiganie, Yesu atetee hii ibada leo Baba, iwaponye, iwatakase, uone matunda yao, uone kibali yao, uone baraka yao, uone hatima yao, uone kipawa, wapokee nguvu, wapokee uwezo ya kuvunja, ya kupasua ile gereza, ile gereza ya makaburi, ya ajali, ya madeni, uweze kupasua, uweze kupasua.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Bwana. Ndio. Yes. Yes. One. Yes. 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 Pasua. Pasua.
Asubuhi ya leo watakase, watawale na wainue Baba.
Ndio. Takasa. Tawala. Yes.
Nitasema na asante na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Asante. Amen.
Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Luka 24 mstari 13. Kwaya karibu kwa madhabahu.
Tasoma kitabu cha Luka 24.
Ngoja kwa jipange alafu atulie. Weka tu mikono pamoja katika wanajipanga alafu tulie. Hii ibada ikubariki. Ikutoe kwa gereza, ikutoe kwa maskini, ikutoe kutoka misingi ya ukoo ambayo imekuandama, misingi za wadui ambayo imekuandama, misingi za wachawi ambayo zimekuandama. Ibada leo ibadilishe maisha yako. Soma.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Aha. Aha.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Walikuwa wanazungumza wao kwa wao, na sisi leo tunazungumza sisi kwa sisi kwa habari ya Yesu Kristo ambaye ni hai, ambaye ni uzima kwa maisha yetu. Wao walikuwa ni wao kwa wao na sisi kwa sisi leo. Upako wa Yesu ishuke mahali hapa ikubariki. Wakitembea wakizunguka habari ya Yesu, Yesu aliwatokea. Wangekuwa wanazungumza mambo mengine, Yesu angewatokea. Naomba ibada leo, tunaponena habari ya Yesu Kristo, tunafunga na kuomba tukilia habari ya Yesu. Yesu Kristo ashuke mahali hapa akuonekanie na kutendee mema.
Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, natoka kwa tembea Baba, akiongea Baba.
Ndio Bwana.
Wakiongea habari zako vile ulikuwa umesulubishwa ukafufuka. Na tunashukuru kwa siku ya leo Baba.
Ndio Bwana.
Walikuwa wanakiongea wao kwa wao.
Ndio.
Na sisi kwa sisi tunaongea juu yako Baba.
Ndio.
Tunanena habari yako.
Ndio.
Tunanena habari ya utukufu wako, habari ya wema wako, habari ya kibali chako, habari ya destiny yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tunaomba hiyo upako na kibali Yesu wakati ule hapa shuke mahali hapa.
Ndio Bwana.
Kuna wengi wana shida mbalimbali.
Ndio.
Bwana Yesu waelekee Baba kupitia kwa injili ya leo, kupitia kwa neno la leo, kupitia kwa agizo la leo, kupitia kwa kuomba leo.
Bwana Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Yesu. Ndio. Ndio.
Bwana ubariki kila mmoja.
Ndio.
Wewe unasema na asante na likuzo kitu tukiamini.
Asante.
Na wewe tuseme amen. Haya, karibu kwaya.
Amen.
Asante.
Kwa moyo wako.
Viongozi, hubiri amani popote muendapo, sote tunyenyekee, tupendane kama ndugu. Yesu alitupenda akatufia msalabani.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Viongozi, hubiri amani popote muendapo, sote tunyenyekee, tupendane kama ndugu. Yesu alitupenda akatufia msalabani.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Sahau yaliyopita, tumpe Mungu nafasi, tufunge na kuomba ili Mungu atukumbuke. Aliokoa Israeli mikononi mwa Wamidiani.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Sahau yaliyopita, tumpe Mungu nafasi, tufunge na kuomba ili Mungu atukumbuke. Aliokoa Israeli mikononi mwa Wamidiani.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Kwa moyo wako. Omba sana mwaka huu.
ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda.
Shetani masengenyo kanisani, nasema uende, ondoka uende zako, uache watu wa Mungu wakiwa katika amani, kwani Mungu aliwapenda.
Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda.
Shetani masengenyo kanisani, nasema uende, ondoka uende zako, uache watu wa Mungu wakiwa katika amani, kwani Mungu aliwapenda.
Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda. Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda.
Kazi yako ninaijua, ya kwanza ni kuharibu, ya pili ni kuua, ya tatu kuangamiza. Nasema uende zako, uache watu wa Mungu.
Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda.
Kazi yako ninaijua, ya kwanza ni kuharibu, ya pili ni kuua, ya tatu kuangamiza. Nasema uende zako, uache watu wa Mungu.
Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda. Shetani ama nipishe mimi nipite, niende kwake Yesu, kwani kwake kuna uzima. Maana huyu Yesu kwa kweli ananipenda.
Alama leo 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 leo.
Makofi. Amen. Piga ya pili tena makofi kwa wanakwaya. Ya mwisho ya tatu, piga makofi. Ile ya juu, ile ya juu, piga makofi, piga makofi. Mungu abariki wanakwaya wetu. Amen. Awape kibali, awape upako, awape hatima ya maisha yao, na Mungu awape nguvu zaidi. Amen. Haleluya. Topic leo ni tisho kwa malango yako. Tisho kwa malango yako. Nikupa mfano nilipoanza ibada. Miti ikizaa matunda maembe, ingine itakuwa miti ingine imeiva. Kuna wengine wanatumia miti kupiga, wanatingisha miti na zitaanguka zile zimeiva. Amen. Amen. Wakati matunda zako zimeiva, malango ya kazi imeiva, ya biashara imeiva, ya elimu watoto imeiva, ya kujenga imeiva, ya kuoa imeiva, ya kuoleka imeiva, ya promotion imeiva, ya tenda imeiva, ya kampuni imeiva. Omba sana. Kwa hiyo matunda italetwa vitisho. Na wakileta vitisho kwa hiyo matunda, usipochunga utaacha kuomba. Haleluya. Amen. Amen. Kwa mfano ya kwanza, afya. Waleta shida kwa mwili wako, kwa mke wako, kwa bwana yako, kwa watoto yako. Pako one magonjwa zitibika, hata zipone, hata ziendelea. Mwisho utasema kuna haja kuomba, nimeomba sana kuhusu magonjwa ili nikae. Tisho ya sehemu ya malango ya mwili wako, usione Yesu Kristo ako na wewe. Utawacha kuomba. Kwa sababu ile shida ya magonjwa, shida ya magonjwa ya mtoto, shida ya magonjwa ya mke wako, shida ya magonjwa mengine umetiba itibiki, utaona wacha niwache kuomba. Amen. Amen. Paul alikuwa na kidonda kwa tumbo. Na akaambia Mungu, nitolee kidonda, nitolee magonjwa ya tumbo, nitolee mimba kwa tumbo. Mungu alimwambia neema yangu imetosha. Hakuacha kuomba. Aliambiwa neema imetosha. Aliambiwa ile kibali, ile hatima, kipawa amepewa imetosha, hata kama leo mimba imetosha, hiyo amepita level. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine isikufanye wache kuomba. Dumisha ibada ya Mwenyezi Mungu kila wakati, kuombea hiyo sehemu ya magonjwa. Anayekulinda duniani ni Yesu Kristo, na ni kwa neema tu. Amen. Kwa hivyo kuna mazuri na mabaya, shukuru Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakaria na Elizabeth kwa miaka mingi bila kupata mtoto. Lakini hakuna siku Zakaria na Elizabeth waliacha kuomba. Walifanya ndoa wakiwa changa, wakaoana wakiwa changa, lakini miaka na miaka ikaenda hawana mtoto mmoja. Lakini Biblia inasema kwamba hawa walikuja kwa wazee bila mtoto, lakini hawakuacha kuoa
Kuomba
kwa sababu ya mtoto.
Mtoto.
Na wewe je? Kitu kidogo tu unakasirika, unaacha kanisa, unaacha kuomba, utalia. Utalia baadaye. Kila sehemu ya mambo yanakupata ni sehemu ya hatima ya maisha yako, lakini lazima udumu kwa maombi. Aliyekupa hatima, kipawa na kibali ni Yesu Kristo peke yake. Upite kwa shida gani, usiwache kuomba. Hiyo ni eneo ya matunda yako. Utakuwa vitisho kwa hiyo eneo ambayo unaumia sana, hiyo eneo la uchungu.
Hiyo eneo la kilio ndio wache kuomba.
Kuomba.
Eneo Zakaria na Elizabeth ilikuwa ni mtoto, lakini Biblia inasema kuacha kuomba mpaka ikafika wakati zamu yao ilifika kubariki.
Barikiwa.
Zamu yako iko na iko mwaka huu. Zamu yako iko.
Amen.
Zamu ya watu yako, zamu ya kazi yako, zamu ya biashara yako, zamu ya kampuni yako, zamu ya tenda yako iko.
Amen. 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 Amen.
Sipe moyo. Shetani wa China waganga na watu wakishakuwekea vitisho, ikishashika maisha yako wanakuwekea hofu. Na hofu ikishaingia unakufa moyo. Unaona unaachana na maombi, unaachana ibada, unaachana na kufunga, unaachana na kufanya chochote. Nafunga nini? Natoa nini? Naomba nini? Kumbe unajimaliza. Paulo hakuacha, Zakaria hakuacha. Alijua kuna siku zamu yake Mungu ametengeneza. Ni habari ya mtu yako iombe. Amen.
Amen.
Amen. Familia ya Jesse walikuwa watu 8. Lakini mama Jesse na mama hawakuchoka kuomba. Mungu alikuwa ametoa ufunuo kwa hii familia kutakuwa mtawala wa nchi. Wakuacha kuomba. Haraka Samueli alikuja akachagua wengine 7. Walishangaa, mbona hao 7 hawajachukuliwa? Lakini Mungu akaambia Samuel, muulize iko mwingine. Akauliza iko mwingine, yuko huko kwa porini anachunga ng'ombe na kondoo na mbuzi. Amen. Kwa sababu ya imani yao, maombi yao, dhambi yao ya utawala ikaingia kwa Daudi. Zamu ya bwana yako, ya mke wako, ya mtu yako iko. Anakwenda watu wanafanya kazi, wengine wamejenga mapema, wengine kampuni imeinuka, wengine wameendelea mapema. Wewe usiangalie yao, wewe angalia yako.
Amen.
Yako inakuja. Tulijenga nyumba mapema. Mungu, nimeomba hata nyumba kujenga ni ngumu. Tulikusoma na fulani, hata wengine wameoleka, wengine wameoa, na mimi niko namna gani? Yako inakuja ukisema kwa imani.
Imani.
Amen. Utakuwa vitisho kwa sababu umekaa sana ndoa, wengine wanaoleka, wengine wanaoa, wengine wanapata watoto, wengine na wewe bado uko pale pale. Utakuwa vitisho mpaka utaacha maombi. Naomba nini sina mke? Naomba nini sijaoleka? Naomba nini sina mtoto? Naomba nini hata kazi sina, sina biashara, sijajenga nyumba. Ile sehemu naumia utatishwa, na ukitishwa ukiacha kuomba ndio umekwisha. Ambia mwenzako kuacha kuomba umeisha.
Ukiacha kuomba umeisha.
Hata kasirika. Zakaria angeacha kuomba angepata mtoto. Alijua hata Mungu ndiye ameweka duniani. Kuna sehemu tatu Mungu alikuweka kama ulizaliwa ukiwa tumboni ya mama yako ulipewa vitu vitatu. Ulipewa hatima, kipawa na kibali. Hatima ina kipawa. Kibali, kibali Kristo. Sasa unapewa kibali ya kulinda hii kipawa na hatima. Na umekataa Yesu, kipawa yako na hatima yako itaenda wapi? Unaona mtu amesoma sana, ana nyota, ana hatima ya masomo sana, kila kitu sawa, lakini ana kazi, ana ndoa, ana biashara. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ya maisha yake inahitaji kibali ambayo ni Yesu Kristo. Iongoze nini? Hiyo kipawa na hiyo hatima. Haleluya. Haleluya. Jesse mtoto wake, kilio chake ya mtoto kwa mtawala ikapatikana. Yakobo akalia watu yake. Mungu wa watu wa 12. Kweli kunaye mmoja hapa atakuwa na nguvu nyingi, atakuwa na kibali, atakuwa wa baraka wa watoto. Akatokea mtoto wa mwisho Yusufu. Ndoto inakuja. Inatoka kwa nani? Kwa wazazi. Inaingia kwa watoto. Mtoto anasema, anatoa ufunuo kuhusu vile wazazi na ndugu zake itafika wakati atabarikiwa watamuinamia. Hawakuamini. Lakini kumbe ni nini?
Ni mazao ya maombi yao. Sasa ile mazao ya maombi yao, tisho inakuja kwa Yusufu akiwa mdogo. Tisho inakuja kwa familia. Tisho inakuja kwa mtoto yako. Familia yako itakataa wewe, itakataa mke wako, itakataa bwana wako, itakataa watoto yako. Lakini usiangalie hayo, angalia Kristo aliyekupa mtoto, alikupa bwana, alikupa mke, atakupigania. Amen.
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 Shetani akiwa katika ndugu zake akaleta tisho kwa Yusufu, na yeye ndio nini? Nyota, hatima, kipawa, kibali ya ile familia ili wamuue. Lakini wangeweza kumuua kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Hautakufa, hautauawa, Mungu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Wakutuimba ajali, wakutuimba magonjwa, utaishi, matendo ya Bwana yaonekane ndani yako, kwa kazi yako, kwa boma yako, kwa kampuni yako, kwa familia yako, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Amen. Amen. Hata mgeni akuwa kwanza kufika mahali, hiyo ni yake, wewe ng'ang'ana na yako. Penina alikuwa watoto wengi, 6 7, hana hata moja. Akianza kulalamika kuhusu Penina, Mungu anaambia kaa tu tasa hivi. Usilalamike kwa sababu ya mtu amejenga, ana watoto wanasoma, wewe ng'ang'ana maisha yako. Ng'ang'ana malango ya. Ikafika kitu wala akaangalia akasema, "Hey, hii mambo ni mazito." Akaenda kwa madhabahu mwenyewe, akalilia nafsi yake, moyo wake, ili Mungu ampe hatima, kipawa, kibali ya kupata mtoto. Yeye. Ule sasa yako watoto 7. Yana. Usiangalie mtu amejenga, unaweza fika shangaa ukafika wakati mwingine ndio umepita hapo. Amen. Ng'ang'ana ili yako. Ng'ang'ana kazi yako na umpe Bwana. Biashara yako, ndoa yako, kazi yako, masomo yako, mke wako, bwana wako, ng'ang'ana kwa sababu tisho itakuja kwa yule unampenda. Unapenda mtoto, unapenda biashara, unapenda kazi, unapenda bwana wako, unapenda mke wako, tisho itakuwa mahali pale ili mambo yaharibike. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na tisho ikishakuja maisha yako, inaingia hofu. Ikishaingia hofu, moyo inakunjika, inakunjana. Na ikishakunjana ni kifo. Hauna tumaini ati kwamba utafunguliwa, utabarikiwa. Tumaini imetoka.
Toka.
Tunakupa sehemu ya Paulo, alikuwa anafanya ishara kubwa, lakini alikuwa na miba. Lakini tumaini lake lilikuwa hatamwacha Kristo. Zakaria akazeeka, lakini tumaini lilikuwa siku moja atapata mtoto. Hana akaona amechelewa, lakini tumaini lilikuwa akimtambua Mungu hata atapata mtoto.
Mtoto.
Watoto wa Penina watu wajulikani kwa Biblia, wanajulikana kwa Biblia ni watoto wa nani? Wa Hana. Kwa hivyo shika laini yako ya wokovu na mtumainie Bwana. Amen.
Amen.
Amoleka mapema, ameoa mapema, hiyo ni baraka yake. Wewe yako inakuja. Usilalamike kwa sababu gani yake imechelewa. Itafika tu wakati wake, majira yake Mungu. Wewe omba majira ya Mungu ionekane ndani yako. Amen.
Amen.
Amen. Sehemu ya biashara ama kazi. Isaac akachimba kisima ya kwamba alikuwa njaa, kuna maji kilo chakula. Lakini Mungu akamwambia, chimba hapa kisima na hiyo unyunyize maji kwa hiyo shamba utapata chakula. Alipochimba kisima cha kwanza, maadui akampiga kama hiyo kisima. Wakaona kuna maji hapa, kuna chakula hapa, akachukua kisima na chakula na hiyo shamba na kila kitu. Hakuchoka. Akaja tumaini lake Mungu ako ndani yake, akachimba la pili. Hakuchoka. Usichoke kufanya biashara ama kazi, ng'ang'ana.
Itazaa matunda.
Amen.
Itazaa matunda.
Kabisa.
Itazaa matunda.
Amen.
Yo kazi itazaa matunda.
Amen.
Biashara itazaa matunda.
Kwa jina la Yesu.
Yo ofisi itazaa matunda.
Kwa jina la Yesu.
Yo kampuni itazaa matunda.
Kwa jina la Yesu.
Yo tenda itazaa matunda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuwa tumaini kwa Mungu. Akachimba la pili akanyang'anywa. Tena ya tatu akaambia Mungu, nimechimba ya tatu, simama nami. Hakuna mtu aliguza ya tatu. Naomba hii mwaka hii chako Mungu alikubariki mwaka hii.
Kwa jina la Yesu.
Ni sehemu ya hatima, sehemu ya kipawa, sehemu ya kibali.
Bwana Yesu. Baba. Mfalme Yesu.
Adui yoyote akijaribu kuja aanguke, apasuke, achomeke na ashinde kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Ni yako, ini mwaka wako. Haleluya. Amen. Yakobo kama miaka karibu ngapi? Karibu 10 na 21. Sasa bibi zake na watoto yake. Na akafanikiwa. Lakini Mungu akamwambia, baraka yote yako ya mke wako na hii kazi, enda Betheli. Rudi Betheli. Ndio kuna mafanikio makubwa ya watoto, ya hii biashara, ya hii kazi. Rudi Betheli. Akiwa hana chochote, hana mtoto, hana mke, hana kazi, alikuwa kwa jangwa akilia. Malaika akamtokea akamwonyesha ngazi. Malaika anashuka na kupanda akamwambia, tunapigana vita ya anga ya pili ili huku duniani ubariki.
Ubarikiwe.
Sasa amebarikiwa, anakumbushwa rudi Betheli.
Betheli.
Hapa ndio pale Mungu alikubariki na mtoto na kazi na biashara. Njoo hapo lie Mungu. Kama kuna jambo, zamu yako iko. Kuna tisho kwa sehemu fulani, omba.
Amen.
Hiyo tisho amekuwekea itatoka.
Amen.
Hiyo tisho amewekewa ati kwa muda. Tisho la muda. Muda uhusiano. Muda kujenga. Muda promotion. Muda kupata kazi. Muda kuwa na biashara mpaka sema nang'ang'ana na sina mambo imekata. Tumainia Bwana.
Amen.
Yeye ndio vyote anavyo kwa mkono mwake kukupa wewe.
Amen.
Yesu Kristo. Hofu na kuvunjika moyo isikufanye uache neno la Mwenyezi Mungu, bali kufanye uwe na bidii ya kuomba sana. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mathayo 14:28.
Tusoma kitabu cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako.
Yesu anaambia wanafunzi wake twende ng'ambo ile nyingine. Hakuwafuata, hakuwa nao kwa meli, aliwaambia endeni. Hao hawakujua atatembea namna gani, atafika namna gani. Haleluya. Lakini baadaye katikati ya bahari, mawimbi, dhoruba imekuwa mbaya mbaya. Ile imeenda kuzama, wanaona Yesu ndio anatembea kwa maji. Yeye aliambia enda. Naja. Sasa hivi wanamuona anatembea kwa maji. Haleluya.
Amen.
Petro akasema namna gani?
Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Mara ya kwanza akaambia, kama ni wewe Yesu kabisa, wewe ni Yesu, yeye ni Yesu, niamuru nije kwa maji. Umepewa mamlaka ya kumwonyesha mapepo itoke ndani yako, ya kumwonyesha mapepo ambayo ilifunga maisha yako, ambayo ilikuwekea tisho, ukaweza kushinda. Lakini ukiweka uoga, hutakemea pepo ikaenda. Amen. Kama ni wewe Yesu, nikubali tembee. Kama ni wewe Yesu nipe kazi, kama ni wewe Yesu nipe ndoa, kama ni wewe Yesu nipe biashara, kama ni Yesu nipe watoto, kama ni Yesu watu wangu ya grade 10. Haya wamepita grade 9 wameingia grade 10. Tafuta nguvu za Mwenyezi Mungu kwa maisha yako, ya ndoa yako, ya watoto yako, ya kazi yako, ya biashara yako. Ukiangalia maisha ya watu, ama angalia mtu mwingine pale jirani, ama angalia mtu mwingine pale kwa wenyu, ama pale wa kazi, haka jamaa vile uso yake inakaa tu na macho yake inakaa ndio kana nirogaga, utaendelea. Ukiwa na nguvu utashinda uchawi wao, urogi wao. Lakini kuongea kwako tu, shida yako ni kuongea tu pa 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 kama mtu mwendazimu, kama kasuku.
Amen.
Ambia mwenzako ni kasuku. Hapo saa hizi ongea. Unaongea nini? Piga magoti, uliza Mungu. Unaweza kuona ngangana yule mama atinalikuroga ama yule jirani, kumbe wewe dhabihu ya wazazi wako ninakufunga. Wazazi wako wana ndoa, sasa ndoa yake maharibiwa, unalaumu jirani. Wazazi wa watoto walikufa, wewe unalaumu jirani. Na uko wenyewe tu walikufa. Wengine walikuwa wazimu, wengine kusoma, wengine kujenga. Unalaumu ya nini? Piga magoti, Mungu akwambie zamu yako ndio hii. Iwe ni ya ukoo, iwe ni ya familia, iwe ni adui, iwe ni mtu anajua, omba upokee nguvu, kibali.
Amen.
Upokee kibali ya hatima. Kibali ya kipawa. Itaweza kushinda vitu vyote. Itashinda adui, itashinda za ukoo, itashinda familia, itashinda hata ule hujui. Kuna maadui walitumwa duniani wajui, wanatafuta nyota yako. Wacha ule unaona kila siku ukisema aka tuno kaniroga aka. Utakufa tu ukiangalia wewe, kumbe kuna mwingine huko kana na kumaliza. Sema bane. Ndio kwa sababu kuna north, east, south and amen na west. Utaangalia tu north, kumbe kuna wa south anakufunga. Lakini ukiwa na nguvu, Mungu ataleta hizo nguvu za kuonyesha hapa north, hapa east, hapa west, hapa south kuna shida fulani. Chukua zamu ya maombi. Utashinda familia, utashinda ukoo, utashinda adui. Utashinda ile ule hata mjui. Utashinda ile msingi ya ukoo wenu. Ambia mwenzako unalaumu watu ya nini? Hujui msingi ya ukoo wenu?
Ujue misingi ya ukoo wenu.
Kulaumu tu watu. Unajua 3/4 ya shida ya mtu ni 3/4 ni msingi ya ukoo. Mtu asikudanganye, 3/4 ile ingine ile ni ile kidogo sana. Sasa ile ingine quarter unaangaliaga sana. Ambia mwenzako hiyo quarter unaangalia. Ndio unaangalia sana.
Ndio unaangalia sana.
Na ile ya kwenyu uangalii.
Ya kwenu uangalie.
Dada zako wote kuoleka, wengine wakuoa, wengine ndio zao haribika, wengine walifariki. Sasa wewe Mungu abariki ndoa yako na watoto, badala kuangalia asante Mungu unibariki na watoto nini, wewe unasema fulani kumeroga mimi mtoto, kumeroga bwana yangu. Ya nini? Umekasirika. Mimi nakupa njia ya kushinda. Wewe una vitu vitatu. Una hatima, una kipawa na kibali. Na ukizumu na Yesu Kristo, hata ikiwa mtega inakani utashinda. Yesu ya biashara, sehemu ya kazi, sehemu ya watoto yako, ya masomo, ya elimu, ya ndoa zao, utashinda. Ilibidi Yakobo abebe imani ya watoto wake wote na wake wake wote. Ile alikuwa mbeba maono. Kuna wengine hapa bwana zao hawajaokoka. Itabidi wadada wabebe maono ya watoto yao na bwana zao. Kuna wengine wadada na ndugu wameokoka. Itabidi hao bwana na bibi yake wabebe maono ya familia yao na biashara yao na kazi zao, hao wawili wabebe. Ngoja nikwambie siri moja. Nyinyi wenye kuacha mabibi zenu na watoto wenu na mnawacha wanang'edhi huko. Kumbuka wakati ulipolilia Mungu kabisa, Mungu akakupa bibi na watoto, kwa biashara akakupa na kazi, akakupa na mali. Ni kwa sababu nyota mbili ilishika.
Ilishikana.
Nyote mbili ya bibi na ya bwana ndani yake ilikuwa na hatima, kipawa na kibali. Na walipolia Mungu, pia ile kibali ikaupa kipawa na hatima. Wakaanza kuona kazi, wakaanza kuona kwa watoto, wakaanza kuona biashara. Sasa baadaye mmoja wao anatoka. Usipochunga hiyo kazi yote ulikuwa nayo, biashara yote inayo itakufa. Hata nikiangalia na macho mzee mbaya, niangalie tu ninakuona. Sikudanganyi. Sikudanganyi dada yangu, kuanzia leo. Wewe umekuwa na bibi yako umeokoka, umependana. Pendana tu hivyo. Nyote ile bibi na yako imeshikana, ndio mnaona hiyo mali. Ndio mnaona biashara. Ndio mnaona tu pesa. Mwacheke kama tuna pesa. Mwacheke leo kama tuna pesa. Angalia vile unaniangalia sasa. Toka uone kama tuna pesa.
Eh.
Ni siri kubwa. Wewe kati chini uangalie. Mbona Zakaria na mke wake wanazama tu kwa maombi, iwe mbaya mzuri tuendelee tu. Amejua siri ya mke wake ile kipawa iko pale na siri ya bwana yake iko pale. Zamu yao ila mizimu itafika. Na wewe angalia sana usipotee kwa kipawa Mungu alikupa.
Amen.
Na kibali Mungu alikupa.
Amen.
Na upako Mungu alikupa.
Amen.
Soma.
Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji.
Kama ni wewe Yesu nije, akaambiwa njoo, njoo, njoo. Hii mwaka Mungu akubariki.
Amen.
Abariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Abariki watu yako.
Amen.
Abariki biashara yako.
Amen.
Abariki wateja yako.
Amen.
Abariki boma.
Amen.
Hata uweze kujenga.
Amen.
Uwe na boma lako.
Bwana Yesu.
Na mji wako.
Baba.
Abariki masomo watu yako.
Bariki Yesu.
Ndoa za watu yako.
Bariki.
Wafanikiwe na wabarikiwe.
Ndio Bwana.
Kama njoo. Mwaka hii naomba kila kitu kikuje kwako. Biashara njoo.
Yes.
Upako njoo.
Amen.
Kibali njoo.
Amen.
Hatima njoo.
Amen.
Ndoa njoo.
Amen.
Kazi njoo.
Amen.
Kujenga boma njoo. Maisha ndoa njoo. Amen. Semako moja yako unajua haya, nimekupa dakika moja. Utaki kusema? Sasa nguvu ya Mungu inatembea hapa. Taja tu ile unaona ni kwako, ni kwa watu yako, ni kwa mke wako, bwana wako, taja. Ni pesa njoo, ni mali njoo, ni kampuni yako ifanikiwe na njoo. Wateja wako njoo. Biashara yako njoo, kazi yako njoo, elimu yako njoo. Yule switi yako alikuwa amepotea sana, haya tunamuomba leo. Njoo huyo switi, yani njoo. Anakuja utamuona. Nakupigia simu. Pesa yako hajalipa muda mrefu. Njoo leo unaenda kulipwa. Katika soma.
Jina la Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu.
Anaenda, anajua anatembea. Anatembea juu ya maji. Si anatembea juu ya maji. Amen.
Amen.
Anatembea juu ya Kazi yake ni mzuri.
maji. Mzuri.
Biashara mzuri.
Mzuri.
Ndoa ina Kuna uzima, kuna hai, kuna nguvu kwa watu yake, kwa mipango yake.
amani. Amen. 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 Amen.
Chunga tisho la adui. Adui atakuja na maneno, huwezi jenga, huwezi oleka, huwezi oa, huwezi kuwa na watoto, huwezi pona. Wachana hiyo, angalia Kristo aliyekuweka duniani pekee yake. Kama kutembea.
Huko hubiri Injili, kipa yake, hatima yake, upako yake ilikuwa nini? Kuhubiri Injili. Anakimbia uso wa Mungu anaenda Tarshishi.
Tarshishi.
Vile wewe leo umefanikiwa unakimbiaga maombi. Salimia mwenzako, unakimbiaga maombi. Unakimbia ibada Jumapili.
Unakimbianga Mungu. Unakimbia ibada ya Jumapili.
Ashafika pale. Acha tuza matunda yako kwa kuomba kila wakati bila kuchoka. Amen. Amen. Unaona hao watumishi wa Mungu wa Biblia wote kuna vitabu vyao vimeandikwa kila moja. Ule mama Mshunami, ule alilia mtoto alipokaribisha Elisha kwa nyumba yake, na alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa tajiri, lakini hakuwa na mtoto. Basi akaombewa na Elia akapata mtoto. Amen. Ndivyo katika mara ya kwanza mtoto akafa. Yule mama alienda kwa Elia, akaenda kumuita akuje nini? Aombe mtoto. Alikimbia na punda mwendo mrefu mpaka apate mtumishi wa Mungu, akamwambia mtoto wangu anakufa. Wacha atakufa, ameshakufa. Amen.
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 Ikabidi aje akalea mtoto, akika mikono yote ingine pande pande, akalea mtoto, akaomba mtoto akapata uhai. Mara ya kwa
Ya kwanza.
Amen. Huyu mtoto unajua nini? Ukisoma story vizuri ya mama Shunami, mtoto ndiye alikuwa Yona. Alikuwa na mali, anaambiwa Nineve hataki ni tajiri, ana mali na vyote. Anaambiwa enda Nineve, ile upako ya Elia aliyemlalia mara ya kwanza asifiwe iliingia ndani yake, akapokea upako, kibali ya nini? Ya uinjilisti, ya ubiri. Salia mwenzako, usiwache neno la Mwenyezi Mungu.
Usiwache neno la Mungu.
Usiwahi kuacha.
Usiwahi kuacha.
Akaenda sisi. Wakajaribu meli, kila mtu akasema, kila mtu ambaye Mungu yake, wakaomba, meli bado imechafuka. Mshe Yona mwenyewe anasimama anasema nitupeni kwa maji. Anaambia sababu gani? Nimekosea Mungu wangu. Kifo ya kwanza akiwa mdogo alipona. Kifo kingine imekuja pili. Nakwambia dada yangu, ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni watoto. Usiwahi kuacha Mwenyezi Mungu. Ile sehemu ulijaribiwa, ukiwacha Mungu itakuja tena.
Amen. Kabisa.
Itakuja tena.
Kabisa.
Itakuja tena.
Oh.
Labda ni kazi ulijaribiwa, itakuja kwa kazi.
Hallelujah.
Labda ni mtoto alikuwa mwerevu, itakuja kwa mtoto tena.
Oh.
Wateja wako wazuri, wakubwa wako wazuri. Mungu aliwapenda akakupa wateja wazuri, akakupa wakubwa wazuri.
Mm. Mm.
Ombea wakubwa, ombea wateja, kwa sababu kuna adui anaweza kupeleka mishale yake akafanya wakakukataa tena. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini leo naomba wateja wako wote warudi, wakubwa wako warudi.
Amen.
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 Matunda yako yote Mungu alikuwa mwaka huu irejee katika jina la Yesu. Akaamua tupeni kwa maji. Katupa kwa maji. Samaki ile kubwa ikammeza. Nataka nyangumi. Amen. Kammeza. Lakini hajui amemeza samaki. Wewe ukimezwa kwa maji utajua amemezwa na nini? Hakujua amemezwa na samaki. Samaki hiyo waga na acid. Kimeza samaki zingine hizi zingine waga inatumia acid kunini? Kusiaga. Sasa chakula kimezwa tu hivi, acid inasiaga hizo chakula haraka. Nasiaga tu, inaingiaga hivi inasiagwa. Lakini siku tatu Yona alikuwa kwa ile samaki, hiyo samaki haikutoa asidi yake, ingetoa asidi yake Yona angesiaga kwa ile tumbo. Na yeye pia samaki ilikaa siku
Tatu.
Amen. Kwa sababu Mungu ana ujumbe ameweka ndani ya nani?
Amerika naiona, wewe lazima uende wapi? Nineve. Wewe lazima ubarikiwe na kazi. Wewe lazima ubarikiwe na biashara. Wewe lazima ubarikiwe na ndoa. Hii ni mwaka wako. Simama, omba kila wakati. Hii mwaka yako, mipango yake yatimie katika jina la Yesu.
Amen.
Naenda kutimia.
Amen.
Hii mwaka itatimia.
Yes.
Ile promotion, ile kazi, ile biashara, ile tenda inaenda kutimia.
Yes. Amen.
Ni duka yako hiyo, ni hiyo biashara yako. Usiangalie na duka kubwa, wewe angalia yako hiyo.
Amen.
Usiangalie bwana na duka, wewe una kibanda ya nyanya 5, tumia nyanya tu.
Amen.
Hiyo ndio yako Mungu alikupa, iombe.
Amen.
Mwenye kuchomelea, usiangalie watu wachomelea sanduku mbili na kanisa moja na mwingine anachomelea madirisha 20. Sasa Mungu ule unaona tuna madirisha na masanduku na milango. Na mimi hata Mungu iko wapi? Wewe ngoja yako iko leo, mwaka iko. Wewe ombea yako, hapana ombea, angalia yule, angalia yako.
Amen. Amen.
Yona akajikuta yuko huko kando, baada ya siku 3 akajikuta yuko Nineve. Ametupwa kando ya bahari. Alipotema kando ya bahari akaangalia, na huku nyama kukubwa ni yenye kunyama aina gani? Ni mnyama ni kubwa ndio nimentapika. Nimentapika. Ai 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 ai. Kumbe nilikuwa nimekufa. Hii ndio imenitapika hii. Kifo ya pili akapona, alienda kuhubiri injili ya hasira. Akaambiwa nenda hata mfalme, kama nyie mtubwa muokoke, mnakufa wote, mnakufa wote. Kwa sababu pia alipona kifo. Mtakufa, mtakufa. Lele na hasira. Amen.
Amen.
Kwa sababu alipona kifo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika laini yako, Mungu atakutendea mema.
Amen.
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 Yesu akamwambia njoo, akaanza kutembea. Alipoanza kutembea alifanya nini? Soma.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
Haya. Lakini alipoona upepo alitembea, lakini alipoona upepo anaanza kuzama.
Kuzama.
Tisho ya malango yako. Muda anakutolea maneno, watu wako watasoma, hautajenga hii kazi, utafaulu, utapata hiyo passport, utapata hiyo visa, hautazaa, hautapona, hata hiyo mimba uko nayo itaharibika. Kweli Mungu alikubariki na mimba, akakubariki na watoto, akakubariki na biashara, akakubariki na kazi, mtumainie yeye peke yake.
Amen.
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 Alikuwa vitisho za mawimbi. Visha baharini, alipoangalia akashikwa na hofu. Baada akashikwa na hofu, rega kunjana. Lakini Yesu alikuwa pamoja naye karibu. Akienda kuzama, Yesu alimshika mkono. Naomba Jumapili ya leo Mungu akuinue tena. Mungu akuinue tena. Mungu akuinue tena.
Amen.
Kama ulikuwa gerezani, kama ni kwa bahari, kama ni kwa kaburi, hiyo bahari, hiyo gereza, hiyo shimo itatapike leo.
Uinuliwe. Amen.
Itapike leo.
Yes.
Itapike leo.
Yes.
Itapike leo.
Yes.
Kama ile samaki pale baharini, itapika Yona, hata nyoka, hata samaki, hata bahari, hata kuzimu, ikutapike, ikutapike, itapike nyota yako, itapike hatima yako, itapike kifo yako katika
Yes. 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 Jina la Yesu.
leo. Nyota yako iliyofunikwa kwa shimo, kwa gereza, kwa bahari, kwa mitungi ya manyoka, mitungi ya kobe, mitungi za wanyama, mitungi za anga.
Kwa jina la Yesu inafunuliwa. Kwa jina la Yesu. Itolewe huko. Kwa jina la Yesu.
Leo hiyo tunatuma malaika, tunatuma roho ya Bwana, tunatuma damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hizo miungu zitapike baraka yako, zitapike kazi yako, zitapike biashara yako, zitapike elimu, zitapike mpango yako, ikurejee, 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 ikurejee katika Simama.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Jina la Yesu.
Ile wimbo walikuwa naimba, naomba sana. Weka pamoja. Wakiimba wimbo akishamaliza, omba sana. Karibu kwaya.
Leo niko mbioni. Nataka utoke hapa, walisema haiwezekani. Leo ni zamu yako. Zamu ya duka lako, biashara yako, kwa ile tenda, kwa ile kampuni, kwa ile kazi, kwa viungo vyako, kwa mwili wako. Inua mikono. Amini sasa. Amini sasa. Amini sasa. Amini sasa. Amini, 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 amini. Amini. Oh Baba. Oh Baba Yesu. Oh Baba Yesu. Ulimwona Yona, ukamtoa kwa maji, ukamtoa kwa bahari, kwa tumbo la samaki. Oh, ulikuwa wazimu Baba, kwa makaburi, ukamtoa kaburi kwa mwinjilisti, kwa mhuduma. Leo leo, angalia mama, angalia mjane, angalia baba, angalia kijana, angalia ndugu, angalia watoto. Baba wakumbuke, ni zamu yao, ni zamu yao, ni zamu yao, ni zamu yao, ni zamu yao. Oh Baba,
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka.
Fungua moyo wako, amini, amini, amini.
Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo, omba sana kwa mke yako, ndoa yako, baba lako, mji yako. Eh Baba, eh Baba,
Sana tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
fungua moyo wako, moyo wako, moyo wako. Leo ni zamu yako, zamu ya watu yako, zamu ya ndoa yako, zamu ya biashara yako, zamu ya kazi yako.
Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
wanadamu tuligeuka tukawa kama wanyama, wadui na uchochezi, ubakaji na uporaji, wengine ni wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wanadamu tuligeuka tukawa kama wanyama, wadui na uchochezi, ubakaji na uporaji, wengine ni wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Eh, rehema.
Tuombe sana,
Urejesho, urejesho, urejesho.
Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Anatembea ndani ya watoto wako. Baba Yesu anatembea ndani ya mji wako, anatembea ndani ya kazi ya mikono yako. Kila mahali kuna waka moto, kila mahali kuna waka moto, kila mahali kuna waka moto. Hiyo ngome inatembea, inafungua mabwana yako na mji wako, watoto wako wanafunguliwa, ile ngome inafunguliwa, ile nyoka nyoka inainua. Yesu analeta kuinua, ile kamera ile kamera kuinua. Yesu anarejesha, Yesu anatembea, uwezo wako Yesu anafunga
Inarudi, narudi, narudi, narudi. Inarudi, narudi, narudi, narudi.
Bwana Yesu anarejesha wokovu wako. Yule hauna kazi na uhodari, hauna yeye na Baba, uwezo wako Bwana, roho yako iko kila mahali. Roho ya uonevu iko juu ya watu hao, roho ya uonevu,
Leo ni zamu yako.
iko juu yao.
Zamu yako.
Hiyo nafasi hapa leo, hiyo kamera leo, uwezo wako na neema yako ibariki Roho Mtakatifu ikae juu yao. Roho ya moto ikuwe juu yao, wanaendelea familia zao, wanaendelea maboma zao. Omba, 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 omba.
Fire, fire, omba, omba, omba.
Moto unawaka kila mahali. Hiyo madhabahu inachomeka, hiyo uchawi inaanguka, hiyo madhabahu inaanguka, unaendelea kusimama kwa
Tapika katika jina la Yesu, tapika baraka zetu, tapika maisha yetu, katika ndoa zetu, tapika kwa jina la Yesu. Maana hauna mamlaka ya shetani, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo. Tapika baraka za watoto wetu, tapika kazi zetu, tapika biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu, wewe
Moto unawaka kila mahali. Radi ya nguvu za Mungu inawasha moto. Inachomeka leo, hiyo madhabahu inachomeka, hiyo uchawi inachomeka, hizo mishale zote na uganga, maroho zilizoinuka na roho yako ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto, moto wake, moto wake, hiyo
Wewe ni wako, nguvu yako na imani yako. Baba, kibali cha hatima, kibali kipawa, Baba, kibali Baba. Naomba tembea leo, Baba, tembea leo, Baba, tembea leo. Kwa hii mwezi wa pili, kwa hii mwezi wa pili, Baba, tembea nao. Baba, tuma malaika, tuma malaika Jehova, alibariki Abraham, akabariki Sara, akabariki Elizabeth, akabariki Zakaria. Baba, tembea nao, tembea nao. Alibariki Isaac, alibariki Yakobo, kwa familia yao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa ndoa yao, kwa maono yao, kwa pesa, kwa kampuni, kwa kazi. Hii mwezi wa pili, Baba, tembea nao, Baba, tembea nao, kwa malaika Baba, tuma kipango chako, tuma upako wako, Baba, tembea nao, tembea kwa dhamana, tembea kwa rehema, tembea nao, tembea nao, tembea nao, tembea nao, wanafunzi, tembea kwa masomo, tembea kwa uchumi, tembea kwa biashara, tembea kwa kazi, Baba, tembea nao, ile boma, ile shamba, ile bote, ile elimu, ile kazi, viungo vyao, mwili wao, mikono yao, tumbo yao, tumbo yao, akili yao, macho yao, biashara yao, tembea nao, tembea nao, tembea nao. Hii mwezi wa pili, hii mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11 na 12. Baba, tembea nao hii mwezi yote, hii siku zote ya mwezi wa pili, wiki yote ya mwezi wa pili, mwezi yote mwaka hii, mwezi wa Baba, Baba, tembea nao, tembea na mjane, tembea na baba, tembea na mama, tembea na watoto. Huyu amelia kuhusu mimba, lakini mwaka umbariki, analilia, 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 ukambariki na mtoto aliyekuwa analia kuhusu mtoto, kuhusu biashara, kuhusu kazi, kuhusu promotion, kuhusu ndoa, kuhusu maisha yake, kuhusu wateja, kuhusu Baba, divine connection, divine helpers. Baba, tena maajabu, tena biashara, Baba kwa Baba, hii mwezi wa pili, hii ndio pia leo, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee. Hii zamu yao, zamu ya biashara, zamu ya kazi, zamu ya ndoa, zamu ya furaha, zamu ya amani, zamu ya uponyaji. Tembea nao, tembea nao. Yona alipokataa akaenda Tarshishi, Baba aliingia mtoni, aliingia baharini, akamezwa na samaki baada ya siku tatu, akatemwa, akatemwa Nineve. Hata leo hii Baba, hii mwaka, tembea nao, tembea nao, tembea nao. Kila roho ya madhabahu,
Jina la Yesu.
kila roho ya kuzimu, roho ya makaburi, roho ya baharini, roho ya jeneza, roho ya gereza, roho ya tasa, roho ya kataliwa, roho ya bahati mbaya, roho ya failure, roho ya ajali, hiyo maroho, hiyo maroho, nakataa, nakataa, ondoa yote, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya kataliwa, roho ya laana, ya balaa, ya visirani, ya madeni, ya madeni, ondoa, ondoa, ondoa hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya tasa, hiyo roho kuoleka, hiyo roho kutokuoa, hiyo roho kukataliwa kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kemea roho, hiyo roho ilikuwa ya ukoo, ilikuwa familia, ilikuwa wachawi, ilikuwa adui, ilikuwa waganga, picha zao, nguo zao, mikono yao, uso yao ilikamatwa, wakekewa alama kwa mikono, alama kwa uso, alama kwa shamba, wasioleke, wasioe, wasifanye kazi, wasisome.
Jina la Yesu.
Hii alama, hii alama inatoka, alama, alama inaenda, inachomeka, choma, choma kila alama kwa mikono yao, kila alama kwa uso yao, kila alama kwa tumbo yao, kila alama kwa miguu yao, choma, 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 choma. Madhabahu ya baharini, madhabahu ya baharini, madhabahu ya mauti, madhabahu ya gereza, madhabahu ya manyoka, ya wanyama, matambiko, kafara iliyotengenezwa, picha zao, majina yao, nguo yao ilichukuliwa, ikanenwa, wakasema wataendelea, wataendelea, wataoleka, wataoa, maneno yao, hiyo maneno futa, futa maneno familia ya ukoo, ya maadui, ya waganga, ya wachawi, futa, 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 Futa maneno, futa maneno, futa maneno, futa, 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 futa. Walisema utajenga, futa. Walisema utaoa, futa. Walisema hautazaa, futa. Walisema utaendelea, futa. Walisema watoto watasoma, waendelea, futa maneno yao, futa maneno yao, futa maneno yao, futa, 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 futa. Ukasema sio magonjwa utaoa wewe, utaendelea. Nakemea mafuto ya magonjwa ya kila aina, ya ukoo, ya familia, inatoka, inaondoka, inaondoka, ondoa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila njia ya uganga, ya uchawi, ya maadui, wachukua picha, wachukua nguo, nywele yao, hatima yao, kibali yao, kazi yao, wakapeleka kwa mto, kwa bahari, kwa anga, kwa kaburi. Leo tapika, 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 bahari, tapika, tapika, bahari, tapika, hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo picha, nafsi yao, ndoa yao, tapika, tapika, iliwekwa kwa bahari, iliwekwa kwa bahari, iliwekwa kwa gereza, iliwekwa kwa kaburi, iliwekwa kwa choo, tapika, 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 kwenye tumbo yao, akili yao, waliekewa kwa chini, kwa tumbo, kwa kifua, kwa akili, natoka leo, tapika, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kazi zao, ndoa zao, biashara yao, uchumi yao, moto yao, leo Baba, Jumapili leo, irejee, irejee. Zamu Zakaria, Elizabeti walipokea mtoto, Hana pokea mtoto, Yakobo alipokea kazi, biashara na watoto na ndoa yake, na Isaka alipokea shamba, utajiri na mali, wote wameingia. Baba ndiye hawa, weka mkono wako kuanzia leo, nyota ya kipawa, nyota ya hatima, nyota kibali, watembelee, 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 wapokee, wapokee, wapokee hiyo hatima, hiyo kipawa, hiyo kibali. Kwa mwezi wa pili wapokee, pokea hatima, hiyo kibali, pokea kipawa, hiyo kipawa, kipawa, kibali, hatima, kipawa, kibali, hatima. Leo malango ya kazi, ya ndoa, ya biashara, ya watoto, ya boma, ya passport, visa, pokea, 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 urejesho, urejesho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika
Jina la Yesu.
Baba, neema rehema Baba washukie Jehova. Ulitendea Baba Zakaria na Elizabeth, Yesu atendee.
Tembea Yesu.
Ni muda umekuwa mrefu, wengine kupata mtoto, wengine ni kazi, wengine ni biashara, wengine ni masomo, wengine ni kujenga, wengine kununua shamba, wengine ni wateja. Lakini leo warudishie Baba, warudishie Baba, watie malaika, malaika wa kazi, malaika wa biashara, malaika wa mtoto, malaika wa amani, malaika wa furaha, kwa ndoa zao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa wakubwa wao, wafanyikazi wao, warejeshe wateja wao, wakubwa wao, waletee Baba, waletee Baba, ni sehemu ya kazi, apate kazi, apate biashara, kazi mpya, biashara mpya, maono mpya, mpango mpya, uhai mpya, uzima mpya, nguvu mpya, hatima mpya, kibali mpya, neema mpya. Asante kwa bariki, asante kwa takasa, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini. Oh, haleluya. Weka mikono pamoja, worship. Wacha tukae hapo chini, tulie tu. Wacha kae tulie. Asante.
Haleluya.
Haya, muinue basi kama nataka hapo. Sawa. Muinue. Junior, muinue hapo. Asante.
Asante, asante. Mungu awabariki, Mungu awatakase, Mungu awarehemu. Oh, katika jina la Yesu. Weka mikono pamoja, worship. Sasa ni kuchota, ni kupokea. Ni zamu yako. Ni zamu yote yako. Kazi yako, ndoa yako, mipango yako, maono yako.
Yes.
February, February.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kampuni, hiyo tenda, hiyo biashara,
Hallelujah.
Yes.
hiyo promotion, kazi mpya.
Yes.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, Yesu niokoe. Nishike mkono, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono, nishike mkono,
Amen. Haya, tukae chini na kwa Mungu awabariki sana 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 sana. Basi tunaenda kumaliza sehemu ya mwisho. Amen. Hana angekuwa na roho ya kwenda kwa madhabahu na kuanza kutaja Penina, angepata hiyo mtoto. Tubadilishe maombi za mwaka jana ya kulaumu watu. Pigana vita vya imani ambayo Mungu atakupa nguvu, ni ya ukoo, ni ya familia, ni ya adui, ni ya watesi, utashinda. The more unalaumu watu, the more utapenya kupita mpaka. Hana angelaumu Penina, angepata huyo mtoto. Watu wengi hapo wanalaumu watu. Yote laumu shangazi yake, mjomba wake, nyanya yake, babu yake. Mungu alitaka wewe upokee hii imani, ushinde hiyo madhabahu ya kwenyu, ya adui, ya wachawi, ya waga. Si ni kweli? Angalia Gideoni, akaambiwa madhabahu ya baba na babako inakumaliza, upati mahali, upati boma, upati biashara. Kwa hivyo kwanza utakuwa hodari, shika imani uvunje madhabahu. Aliposhika imani akavunja madhabahu, alipata watoto, akapata mali, akapata, akaendelea. Amen. Mambo mengine ukiangalia watu sana utaumia. Angalia Kristo akupe hatima, kipawa na upako na utashinda. Yomba, upokee upako. Upite daraja, upite kiwango, utashinda huyo adui. Utashinda wewe unafikiria. Amen. Toka huko, anza kutafuta uso wa Bwana. Mtu kama Zakaria, yeye miaka yote angesema hata wewe mchali ni roga ya kutosha. Angesema hivyo. Miaka mingi anajaribu mtu apati. Lakini hakuchoka kuomba. Mpaka Mungu akasema hivi vile amechoka leo ni zamu yake kupata mtoto. Mungu hakuangalia muda ama mwaka. Mungu angalie muda na mwaka, angalia roho yako, kifungua roho yako. Kubariki na boma lako, watu yako, wateja wako, watu wazuri, watu kwa msaada kwako.
Watoto yako, kwa ndoa yako. Amen. Kazi yako mtazame Mungu. Amen. Tazame Mungu. Yesu mwachie vita vyako. Wewe kazi yako ni mwabudu yeye kwake ni kweli, na vita vingine vyote ambavyo iko mbele yako atakupigania. Amen.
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 Atakupigania. Utakuwa na chako. Tuko pamoja? Utakuwa na chako, hii mwaka ni wako. Wameongea mazito machungu, wachana hayo. Angalia Kristo aliyekuweka duniani kwa sababu uko hai. Kuna wengi mwaka jana hawajaona. Mbona uko hai? Kuna sababu ya Mungu kukupa hatima, kipawa na kibali ya baraka za mwaka huu. Kwa hivyo ng'ang'ana na hiyo imani, na Mungu atakuacha ndugu yangu, dada yangu, wewe single mother, single parents, ng'ang'ana. Mungu atakupigania. Tuko pamoja. Tafuta uso wa Bwana kwa bidii, na neema rehema za Mwenyezi Mungu haitakuacha, itatembea na wewe hii mwaka yote. Aliyefikiri utafika mahali utafika. Mimi naona utafika.
Amen.
Wengi watanunua mashamba watajenga. Wengi wataona kufaulu sehemu za mtihani, sehemu za kazi, sehemu za masomo. Kwa sababu Mungu anakubariki kazi yetu, mikono yetu, ili watu waweze kusoma. Amen.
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 Na naombea baraka ya hatima na kipawa na kibali ishuke kila mmoja ameingia hapa. Na watu pia wakuja wote popote alipo, Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Wengine safari, wengine mashughuli mbalimbali, tunaombea popote walipo, Mungu awabariki. Watoto walio boarding, day school, town mbalimbali, Mungu awabariki. Haleluya. Tuwe na imani ya kutafuta uso wa Bwana na utaona tofauti kubwa kushinda kuweka lawama sana. Wakati uko na lawama Mungu kwa roho, unaweza omba kweli? Ukiwa lawama mingi kwa roho, unaweza omba kweli?
Hauwezi.
Huwezi omba. Na hiyo hofu ndio ilifanya aliposhikwa na hofu akazama, na Yesu alikuwa karibu akamuinua. Hiyo hofu, hiyo mtoto ya mwili wako inaweza kufanya ukazama, baraka zako zikaisha, zikapotea, au ni maisha ndoa yako. Toa hofu, uzame wa Kristo, na hata kuendelea hofu atafungua njia zako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Monday, Tuesday na Wednesday tuko na Morning Glory mpaka hiyo siku ya Wednesday, na mkutano jioni iko Wednesday na Friday. Amen. Hallelujah. Iko matangazo mengine?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza ibada, kwaya tukutane, kisha youths tutakutana pale mahali ambapo huwa tunakutana. Jumuiya zote pia tuweze kukutana. Pengine kama kuna wageni ambao wameweza kututembelea siku ya leo, simama tu mahali ambapo umeketi ili ukajitambulishe nyumbani mwa Bwana.
Mgeni wa leo, karibu.
Simama tu.
Mgeni wa leo.
Wageni wetu wanapoendelea kusimama, tuwakaribishe kwa furaha, wajisikie nyumbani.
Asante. Karibu.
Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Abigail Barasa, natoka Steko. Naomba kanisa la Kenya Assemblies of God chini ya Pastor Wilson Juma.
Asante.
Barikiwe.
Mungu akubariki sana. Karibu. Asante. Mwingine.
Barikiwe sana. Karibu tena wakati mwingine. Karibu dada.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina yangu ni Sheila Mungosi, natoka Kakamega, nashiriki kanisa la PAG. Mbarikiwe.
Asante, Mungu akubariki. Shukrani. Asante kufika na kutembelea. Iko mgeni mwingine? Hakuna.
Tunao wageni wengine?
Ameisha eh? Hii time ni ikiisha wageni, time ya shule inakuja. Hii wiki ni wiki ya kupambana na imani iko ndani yetu.
Wakati wa shule nitawachia ushuhuda hata karibu 1 hour. Amen.
Amen.
Lakini kuna vita napigana, kwanza tuyapokee ndio ikuwe rahisi kushuhudia. Amen.